Maana unaambiwa taswira ya mpira Tanzania.
Weka mic sawa.
Mandala leo amekuja kipole sana.
Leo nimekuja kiprofessional, natumia elimu.
Kushuka daraja mchezo.
Natumia elimu. Tupo tayari sisi tushuke daraja afu tuone msimu ujao tunachezaje.
Kwamba na kina Shamo wao.
Tushuke daraja msimu ujao. Kipenga kipo hapa. Tukishuka si daraja hatumo. Hamna raha za mpira. Nakwambia ujue hawa wanaoshadadia, hawa wanaoshika mabango hawa. Sijui nini, sijui nini. Mnataka haki gani mnaoitaka nyinyi?
Wanataka kujua kwa nini mchezo uliahirishwa.
Sikiliza, tafakari neno la rais alolisema. Kwanza rais akuibeba bodi ya ligi, akusema kama bodi ya ligi ipo sawa. Ukimsikiza vizuri. Hata Mguto ukimsikiza wala kusema kama wapo sawa. Ila neno ni moja tu kubwa. Mnaposema si hawa wajiuzuri, nyinyi mpo sawa. Tafsiri yake kwamba hao Simba na Yanga ndio watu wakubwa kuharibu mpira Tanzania. Hao Simba na Yanga. Usajili wa Feitoto kutoka Singida kuja Young Africans unakumbuka?
Si zawadi ile ilikuwa
Kuna zawadi Singida alikuja juu.
Ile zawadi ilikuwa.
Haya, ubingwa wa Yanga mwaka 2017 unaokumbuka?
Kwani ambaye alimpeleka Feitoto Singida nani?
Sawa,
Subiri kwanza, alikuwa ni nani?
na kuchambulia tu.
Wewe tuambie aliyempeleka Feitoto Singida, kwa sababu issue ya Feitoto na kwenda Yanga. Hao wengine walilalamika, lakini yani walilalamika wao, lakini sio kwamba labda dirisha lilikuwa limefungwa, sijui labda walienda TFF, ilikuwa ni Singida wamemtoa mchezaji zawadi kwenda huku.
kwamba yani
Mwenye mamlaka, mwenye nani ya timu ndiye ambaye aliidhinisha.
Hakuna, mimi nilisoma jana, niligoogle nikasoma historia yake. Yule Feitoto alisajiliwa na Singida miaka 3.
Kwani Bibi Kiombo alisajiliwa na nani? Akusajiliwa na Singida baadaye akaangukia Simba.
Ndio yani hapa tunachokiongelea hapa.
Sio tu
Yani hoja ya msingi Kasuga,
Si ndio? Si juzi tu hapa ya Bibi Kiombo.
Aishi Manula kutoka Azam
hoja ya msingi ipo hivi. Umeona sasa?
Kutoka Azam.
alisha saini Singida. Ila baada hapo Simba wakamsaini, na hii Mwigulu mwenyewe anasema akaja nyumbani kwake akamuomba aende, akaenda akatoa.
Ndio maana hoja ya msingi hapo Ibra, hoja yangu ya msingi kwamba hivi vilabu Simba na Yanga ndio wanaipo wakati mgumu wa bodi ya ligi. Wanafanya vitu wanavyotaka wao.
Mandala, kabla hujaenda mbali, ulikuwa unazungumza kwenye kesi za usajili. Kama Singida walilalamika kwenye vyombo vya habari, hawakuchukua au kwenda kuishtaki Yanga, si ndio? TFF. Sawa. Maana yake hapo hata kama walifanya mazungumzo ili tungeona kwamba sheria imevunjwa, endapo kama kesi ingeenda TFF afu watu wasingeadhibiwa. Nyinyi Simba amkulipa milioni 50 kwa Yusuf Muhiru.
Umelipa.
Kwa nini mlilipa? Kwa sababu Kagera walikomaa kwamba mmefanya makosa kumsajili bwana Yuzo. Sawa eh? Huyu sisi hatumtoi kwenye system, na wakawashtaki wapi? TFF.
Ndio
At the end of the day kesi ilienda TFF, Simba akafuata taratibu, ingawa pale kuna adhabu ambayo itakiwa apate kwa sababu mchezaji ana mkataba, umemsajili.
Apate.
Sina mambo ya kina Awesu juzi hapa.
mimi yani
Hiyo hiyo Simba yako unayozungumza. Kina Awesu juzi hapa.
Kasuga moja nielewa. Hoja yangu ya msingi kwamba Simba na Yanga ndio vilabu pekee vinakumbatiwa na bodi ya ligi maovu yao. Na ndio maana hata rais akawaambia nyinyi mpo sawa, yani wana maovu mengi wanakumbatiwa na bodi ya ligi. Halafu leo hao Yanga wenyeoshe kidole tufuate kanuni kisa kwa hiyo wakati sio tuendelee kuvunja.
Kwa hiyo tuendelee kuvunja.
Sasa tukubali, wanang'ang'ania Yanga amenyoosha mabango. Tukubali Simba ishushwe daraja. Ndio maana ukimsikiliza Mguto anakuambia vuta picha. Yanga au Simba imeshuka daraja, mpira unakuaje? Vuta picha.
Tutacheza kina Singida.
Singida. Vuta picha Singida.
Kwa hiyo kwani wenye hofu ni wao au taifa zima litakuwa lina hofu?
Shida inakuja mpira Tanzania ni wa Simba na Yanga.
Jamani, hapa mwanzo wakati nazungumza tulisema tusiwachanganye watu.
Busara inahitajika.
Maana ukishakuwa pande mbili kuna muda solution haipatikani. Omar Majani, kumekuwa kuna story nyingi na kumekuwa kuna miruzi mingi, naweza nikasema hivyo. Kwa mtu wa kawaida ambaye haishi football kila siku, hayupo kwenye magroup mengi ambayo yanazungumza football, saizi amepata bahati anatazama au kusikiliza Kipenga Xtra. Jambo hili lipo kwenye hatua ipi? Kwa sababu kuna ambao wanasema jambo lipo kasi. Ukikaa ukitazama unaambiwa jambo bado bodi ya ligi hawajalitolea majibu, si ndio? Ukimsikia mzee Mguto anaonekana kama majibu yameshatoka. Kitaratibu kwa mtu, yani kitaratibu. Saizi tuko wapi?
Swala zima la Yanga dhidi ya Simba, mechi kuahirishwa, tamko rasmi ambalo limezungumzwa mpaka hivi sasa ni tamko la mechi kuahirishwa ile siku ya Machi 8, ndio tamko rasmi ya bodi ya ligi, na wakasema watu wasubiri wao kuja kutoa taarifa ya mechi itarudiwa lini. Na kwa mujibu wa msemaji wa bodi ya ligi, ndugu Karim Boimanda, alizungumza wazi kwamba wao kama bodi ya ligi wanaendelea na mazungumzo na vilabu vyote ikiwemo Yanga, lakini hamna mazungumzo rasmi ambao wenyewe wamepotea malalamiko, waliopokea wao malalamiko kutoka Yanga, wala wao hamna majibu ambao rasmi yanayopaswa kutolewa kwa taarifa kwa umma kwamba wametolewa majibu. Na kama hizo taratibu hazijafanyika, ni ngumu kwa upande wa Yanga kwenda mbele, kwa maana ya hatua inayofuata kwa kamati ambazo zipo chini ya bodi, lakini pia kuelekea kasi. Ukitazama hili suala, ishu kubwa ipo kwenye shinikizo na pressure ambayo tayari nje ni kama kesi ishakaa. Ukitazama nje, nadhani hii ndio kesi ambayo imevunja rekodi, kwa sababu hata mtu wa kawaida hivi sasa anafahamu kanuni za bodi ya ligi. Ni taratibu ambazo zilikuwa mwanzo sio rahisi, lakini sasa hivi watu wamekuja kufahamu kanuni za bodi ya ligi.
So rahisi.
Na ukitazama huku nje watu wanavyozungumza, ukienda kufika mpaka upande wa bodi ya ligi na TFF, ikiwemo maneno ambayo ndugu Wallace Karia amewahi kuyazungumza, unatazama unaona kabisa ni kama taarifa tayari Yanga washatolea malalamiko. Unatazama unaona kama tayari bodi ya ligi imewaambia kwamba hatuwezi kuwapa alama tatu kwa sababu msimamo wa upande wa Yanga ni kutokuwa na imani na bodi ya ligi, ikishinikiza bodi ya ligi ivunjwe na kuundwa bodi ya ligi ambayo itaweza kusimamia mpaka ligi kumalizika. Lakini pia wao kutoutambua mchezo ambao bodi ya ligi umetangaza utaupangia tarehe.
Mchezo wa pili.
Huku bodi ya ligi imesema mpaka sasa hivi hawajatoa tarehe kwa sababu ni ngumu kuweka slot ya mechi ya dharura kutokana na kuahirisha. Kwa wanasubiri tarehe rasmi ambayo itakuwa ni rahisi kwa mechi ile kuchezwa. Lakini wao wameshasema tayari hawako tayari. Na ukiwa ni mdukuzi na mtu wa kufuatilia mambo watu tumeshaona. Mimi mwenyewe nimeona taarifa ya bodi ya Yanga kupeleka malalamiko yao, nimeona na barua ya majibu ikionyesha zaidi ya vipengele 12, ikionyesha pia kwamba Yanga wamevunja kanuni kutokana na wao kupeleka timu uwanjani huku hakuna officials, na madhara ya kupeleka kule ni mpaka kupewa alama, ni mpaka kukatwa faini ya mpaka milioni 5 ama slash na kushushwa daraja.
Timu uwanjani.
Kwa hiyo kama kushushwa daraja ni kosa, Simba atashushwa daraja kwa kosa la kutokupeleka mechi uwanjani, lakini pia huyu pia Yanga anaweza kushushwa daraja kutokana na kosa la kufanyaje, la kupeleka timu uwanjani pasi na kuvunja kanuni. Si umenielewa? Kwa upande wa Yanga sasa, baada ya hayo majibu, mimi nimeiona taarifa ya kwamba kasi kupewa malalamiko yanayotokana na makosa ya bodi ya ligi na huu mchezo. Lakini kwa bahati mbaya, unaweza pamoja na kuiona hiyo, huku chini Yanga hawajaji describe kama wao ndo waliotuma. Imetuma malalamiko, lakini chini wameandika anonymous stakeholders.
Kwa sababu umekuja kwenye eneo ambalo pia linawachanganya watu. Kwa wale ambao wataalam kidogo wa sheria au watu ambao wanafuatilia masuala mazima ya kisheria, na nakumbuka hata jana mimi usiku nilikuwa kwenye Kipenga hapa nikasema inawezekana Yanga wameenda kasi kama ambavyo tunaona barua, lakini kwenye flow ya wa kesi huku bodi ya ligi bado haijatoa tunasema hukumu ya mwisho ya lile tukio ambao labda Yanga wanaweza wakaibeba wakaenda nayo kule. Lakini pia najua mara nyingi sana unaanza na vyombo vya ndani kwanza, kwa sababu kuna kamati za kamati ya rufaa nini, inawezekana ndo wale wale ndo TFF wale wale utawapelekea tena jambo lao kukata rufaa, inawezekana ukaona ni wale wale. Baada ya hapo sasa kwamba jamani, ndani huku tumeshindwana, unalibeba unalipeleka kasi. Labda Wakanda, inawezekana kuna loophole nyingine kama ambavyo Majani anasema barua inaonekana lakini haionyeshi kama ni ya Mtine au haionyeshi kama ni ya Health, lakini tunaambiwa kwamba bwana jambo limekwenda. Kuna nafasi ambayo saizi wewe kwenye kupita pita kwako au hizo barua zinasema ni kipi hasa ambacho Yanga wamekipeleka kasi, ili tuwasaidie hao ambao wanasikia tu Yanga wameenda kasi, Yanga wameenda kasi.
Yeah.
Na jana mwenyekiti anasema kwa situation ilivyo saizi inaweza kawa ni kichekesho.
Young Africans walituma barua kwenda kwa bodi ya ligi wakiwa na demand kwamba mchezo dhidi ya Simba usichezwe tena na wao wapewe haki ya kushinda ule mchezo, meaning wapewe alama tatu kwenye ule mchezo.
Bodi ya ligi wamewajibu Young Africans na kuambia kwamba hakutokuwa na alama tatu za mezani. Meaning kama hakuna alama tatu za mezani, automatically bodi ya ligi watakuja na majibu ambayo yatatuelekeza ama yatalielekeza soka la Tanzania kushuhudia tena mchezo wa dabi baina ya Simba dhidi ya Yanga. Ground za Yanga ni kwamba kulikuwa kuna violation kwenye kanuni za ligi yetu kugairisha ule mchezo. Meaning wao ground ambazo watazibeba na kwenda nazo CAS ni kwamba kwanza mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, yes, ambazo wamezibeba,
Walizozibeba kwa sababu saizi mtaa unaamini Yanga wapo kasi.
yeah, wapo CAS. Ni kwamba grounds ambazo Yanga wanazitumia kwenda nazo CAS, moja ni kwamba kulikuwa kuna uvunjifu wa kanuni katika kuhairisha mchezo wa tarehe 8 baina ya Simba dhidi ya Yanga. Hivyo kwa sababu ya uvunjifu wa kanuni hizo, wao wanaamini kwamba ndani ya shirikisho hawatopata haki yao ya alama tatu, kwa sababu tayari bodi ya ligi imeshawaambia hakuna tena hizo alama tatu. Hivyo wanaenda CAS kwa ajili ya kujibiwa kwanza haki yao ya tunasema kwamba haki yao ya zile alama tatu baada ya Simba na bodi ya ligi kusababisha mchezo kutochezwa. Kwa sababu ya kuna vitu viwili hapa. Cha kwanza ni kutopeleka timu uwanjani, ambayo kutopeleka timu uwanjani sio ground tena, kwa sababu bodi ya ligi walihairisha mchezo. Ground za Yanga zipo kwenye sababu dhaifu za bodi ya ligi kuhairisha mchezo, na mwisho wa siku bodi hiyo hiyo kuwalazimisha wao kucheza mchezo unaofuata. Hivyo wao kwa sababu hawautaki ule mchezo unaofuata, wanaamini uvunjifu wa kanuni ulishatokea, basi kwa sababu kulikuwa kuna huo uvunjifu wa kanuni, hiyo ndio loophole ambayo Yanga wanaenda nayo CAS kudai hizo alama tatu kwenye mchezo ambao haukufanyika dhidi ya Simba Sports Club, wakibaki na ule misingi kwamba kuna mtu amesababisha mchezo kutofanyika.
Na hapa nataka kuonyesha ni kuna demands nne ambazo zinaonyesha CAS, CAF na FIFA Yanga wamezidemand.
Okay.
Demand ya kwanza wanasema an independent investigation into TPLB and TFF's handling of this match. Kwa maana yake upatikane uchunguzi au unasema private investigation, uchunguzi huru, sio tume huru ije ifanye uchunguzi kuhusu bodi ya ligi TFF namna walivyo umudu mchezo huu.
Yes, yeah. Ije tume huru ifanye uchunguzi.
Lakini pia sanctions against TPLB officials responsible for this manipulation. Wanataka kufungiwa kwa viongozi ambao wapo bodi ya ligi waliopelekea manipulation hii hadaa.
Hii ada iliyotokea. Huu mkanganyiko.
Hapo maanake hapo na mzee Mguto yumo.
Asi ndo mwenyekiti?
Tanga hii.
Ani TPLB hiyo yote.
Sawa. The match to be recorded as a forfeit in favor of Yanga. Hii nadhani kila mtu kashaelewa. Mechi hii ionekane imekuwa batili na faida iwe upande wa Yanga.
Yanga.
Ya nne hii ndo mziki sasa. A governance overhaul to remove political interference in Tanzanian football.
Hicho ndo kipengele ambacho tulikuwa tunakizungumza jana hapa, hiyo influence ya
Ya siasa katika mpira wa Tanzania.
hapo inazungumza siasa ipi? Sio siasa ya mpira.
Influence ya siasa katika mpira wa Tanzania.
Ndio siasa za
Siasa za kinchi.
Siasa za kinchi.
kinchi. Siasa za kinchi.
Za kinchi.
Sasa ndo Majani anatuambia hiyo barua, kwanza wewe umeisema kama ya Yanga. Au si ndo kasema Yanga wamenani?
Kila ukiangalia hapa lugha inaonekana sio mtu wa tatu.
Kuna muda sije kawa watu huru. Nchi sije kawa watu huru.
Ngoja we, kuna mahali unaona kabisa hii barua inavyoonyesha.
Barua imetoka wapi? Send address.
Kwanza sender hajaandika. Yeye amepelekewa, alafu sincerely anonymous concerned stakeholders.
Kwa nini tunasema ya Yanga? Kama sender